Timu wamefanikiwa, lakini walihitaji time. Na hiyo time sio msimu au sio mwezi. Time it will depend na namna ambavyo haya makundi mawili yata connect. Unahitaji haya makundi mawili ya connect kisha vitu vitokee. Lakini pia anakuja kuwafundisha wachezaji ambao wana profile tofauti tofauti, wachezaji wenye madaraja tofauti tofauti. So kuconnect na kuifanya kuwa team ni process. Unajua timu inaweza kanapata matokeo, lakini mimi kwa jicho ya kitaalamu nikikwambia timu inapata matokeo lakini bado haipo sawa. Lakini Simba kwenye ligi ana uwezo wa kupata matokeo hata akiwa anaendelea kuijenga timu yao. Naizungumzia Simba ambayo itakuwa na stability kwenye mashindano yote. Yaani Simba ambayo itapata matokeo lakini itatengeneza daraja. Unajua unaweza kupata matokeo lakini una daraja lako umeshalitengeneza. Unanielewa? Unaweza kupata matokeo lakini tayari umetengeneza utofauti wa performance kati ya timu yako na wapinzani ambao unakutana nao. Kwa sizungumzii tu Simba ambayo itakuwa inachukua alama tatu. Nazungumzia Simba ambayo inachukua alama tatu alafu inakufikirisha, yani inakupa maisha magumu kiwanjani.
Tuzungumzie kuhusiana na kocha Matola. Miaka nenda miaka rudi, yupo ndani ya klabu ya Simba, haondoki yeye. Baadhi ya wadau wana comment kuhusiana na kocha huyu akidai kwamba yeye sio kocha bali ni shabiki wa Simba na yuko Simba kwa ajili ya maslahi binafsi ya kwake mwenyewe.
Nani ambaye anafanya kitu bila kuzingatia maslahi binafsi kwenye maisha? Umeanzisha hii media lakini maslahi yako ni kutengeneza maisha yako yawe bora zaidi. Ukimwangalia Matola, mimi sitaki kumuongelea kama watu wanavyomzungumzia, kwa sababu ambaye anatakiwa kutoka na kuzungumzia kwamba Matola jukumu lake ni labda si kupanga koni kama watu wanavyosema, walitakiwa kuwa makocha ambao wameondoka. Na kama makocha wao wanakuja na wanakubali kufanya naye kazi, kama angekuwa ni mbaya, wangekuwa wanatoa ripoti, bwana huyu mtu afanyeje? Aondoke. Kama waga anafanya naye kazi mpaka msimu unamalizika, basi Matola ana shida, ni good coach tu.
Na kwa nini sasa makocha wengine wanakuja wanaondoka, yeye bado yupo ndani ya klabu ya Simba?
Na hata wanaokuja wanaulizwa kama wapo tayari kufanya naye kazi. Kuwa kwenye timu kwa kipindi cha muda mrefu sorry. Kocha kukaa kwenye timu kwa muda mrefu sio dhambi. Ferguson alikaa kwenye timu kwa muda mrefu, unanielewa? Pep amekaa Man City inaelekea miaka 10. Kocha msaidizi, kuna kocha wa viungo Pintus yuko Madrid pale. Miaka nenda rudi yuko pale. Sawa, wanakuja makocha lakini Pintus wanamkuta ndani ya timu. Unanielewa? Kwa hiyo ni perception, na watu wengine mara nyingi watu waga wana picha zao kwamba mbona anakaa kwa muda mrefu pale, kwa nini asiondoke? Yaani matamanio yao ni kuona yeye anaondoka tu. Kwani Matola hajaondoka Simba? Matola ameondoka Simba dada. Lakini anaondoka anarudi. Na Matola katika kila timu ambayo ameenda, timu zinafanya vizuri. Sasa kama akienda kwenye timu zingine zinafanya vizuri, kwa nini msiheshimu kile ambacho anakifanya akiwa na Simba?
Sasa kwa nini hataki kwenda kutumikia hizo timu ambazo zinafanya vizuri?
Ni malengo. Mimi siwezi kulijibia hilo swali kwa sababu yale ni malengo ya mtu Binafsi.
binafsi.
Yaani nikijibu mimi itaonekana ni kama ni ndugu yangu nakaa naye, najua mwenendo wake, najua malengo yake. Kwa nafikiri ni malengo ya mtu binafsi. Unaweza kaniuliza, yani mimi leo wewe unanioji hapa. Lakini huwezi kwenda kumhoji mtu mwingine wa media nyingine kwamba hivi mbona Magunga haondoki Crown? Atakwambia kamuulize kwa sababu yeye ndo anajua nini anakitafuta. Unanielewa? Kwa wakati mwingine ni targets. Why yupo Simba, yeye anajua kwa nini yupo Simba. Umenielewa? Timu haipotezi mechi kwa sababu ya uwepo wa Matola Simba. Unanielewa? Timu wakati mwingine pia inawezekana haishindi tu kwa sababu eti ya uwepo wa Matola Simba. Kushinda mechi na kupoteza mechi, timu inaweza kushinda mechi na kupoteza sio kwa sababu ya Matola, ni kwa sababu ya timu nzima kuna kitu kilikuwa hakipo sawa. Unanielewa? Kwa wakati mwingine washabiki waga wanaamua tu, leo tuende kwa Mangungu, kesho sisi tuende kwa Matola, kipindi kile tuende kwa Try Again. Yaani wao wanaamua tu. Unanielewa? Kwa hiyo mimi binafsi sioni kama Matola ni shida.
Sasa kwa nini Simba wanashindwa kumwamini Matola na kumfanya awe kocha mkuu katika klabu hiyo ya Simba?
Yeah, ni good question. Nafikiri ni shida nyingine ambayo viongozi wa Simba inawezekana wanaiona kwamba no, labda si mtu ambaye anaweza akatupeleka kwenye nchi ya ahadi. Inawezekana kama head coach. Binafsi mimi nilikuwa natamani siku moja umwachie timu.
Watu wengine wanakuambia mbona alikaa na timu siku mbili tatu zile mechi tatu zile, kuna msimu aliachiwa timu, mbona alifanya akufanya kitu hiki na alifanya kitu hiki. Alikuwa kama caretaker. Natamani kumwona Matola kama head coach, na binafsi naamini miaka inavyozidi kwenda tutakuja kuanza kuwaamini hawa makocha, lakini pia makocha wakina Matola wanatakiwa kusoma zaidi, kujifunza zaidi. Kupata mafanikio sio issue tu ya kusoma vitabu, ni issue ya kuchallenge zaidi, yani
Lakini kama kujifunza, mbona makocha pale wanatoka makocha wakubwa katika klabu ya Simba?
Yeah, of course.
Ameshindwa kujifunza kupitia makocha.
Anajifunza Matola, anajifunza. Elimu haina mwisho dadangu. Football kila siku inakuja na vitu tofauti tofauti. Kila leo inakuja na vitu tofauti tofauti, new tactics, wanafanya maboresho kwenye mbinu, na ndio maana hata watu wanaosoma coaching kuna refreshers, wanaenda kujaribu kujifunza baadhi ya mabadiliko ambayo yametokea kwenye football. Kwa nafikiri mimi kuaisha Matola, na ndio maana huwaga sitaki kuizungumzia sana kwa sababu mi pia ni coach by profession. Kwa nikimzungumzia Matola in negative way, naonekana ni mtu wa ajabu, kwa sababu najua makocha ni watu wapweke sana. Yaani makocha wanaishi kwenye dunia yao. Timu ikifanikiwa wao ni bora, timu ikifungwa wao ni kitu ni watu ambao hawana lolote. Kwa hiyo cha msingi kwa Matola ni nafikiri hata yeye sasa hivi amezoea hizi pressure, ana handle. Kwa wakati mwingine ni ngumu kwake, lakini anajua namna gani ya kukabiliana nazo. Cha msingi kwake ni kuendelea kufanya kazi. Hata huyu kocha aliyokuja, unawezekana akawa amekubali kufanya naye kazi, afanye kazi.
Na ndo kocha msaidizi Matola.
Ya, afanye kazi.
Shukrani sana, nikutakie siku njema.
Na wewe pia.
Haya.